Kunyanyua kwenda juu. Hayo naomba muyaelewe pia nayo yazungumza haya. Kwa hizi ni rasilimali. Kwa sisi kama Wanakorogwe tunapozigundua rasilimali zote nzuri hizi, na mito inatuzunguka pia hapa, ni rasilimali nzuri kabisa. Unapokuwa na rasilimali, inachohitajika ni namna nzuri ya kuzitambua, kuzilinda na kuzitumia. Tunayoyafanya ndiyo hayo. Tunatambua tulizonazo na watu tulionao na vijana tulionao, tunaweka nguvu za pamoja. Na wewe pia uliyeko hapa, wewe ambaye ni kiongozi, pia wewe ni rasilimali. Ni rasilimali. Watu hawakukupa kura, hawakukuamini kwa bahati mbaya. Waliona huyu mzee ana kitu, huyu mzee maneno yake akizungumza tunamsikia, amani inakuwepo. Huyu mzee akituhamasisha tunakusanyika, jambo linafanyika. Huyu anatufaa kwenye shida, huyu anakuwa ni msaada wetu, huyu anatufaa kutuongoza. Wewe ni rasilimali, ni mtu muhimu mno kwenye jamii, ndio maana umeaminiwa. Hauaminiwi hivi hivi. Watu wameona kwenye vinyang'anyiro mlikuwa wengi, watu wakasema kwenye hawa 30 tunamtaka huyu, tunamtaka huyu. Wengine mlipata kura 99%. Hiyo moja inawezekana basi tuwe mtu atakufahamu, lakini wewe ni nani? Ni rasilimali. Watu wametambua, watu wameona. Kizuri chajiuza, kibaya chajitembeza. Waliona kuna jambo jema ndani, na hili jambo mimi najua ni Mwenyezi Mungu alikuwekea ndani ili usimame kwa wakati wako juu ya watu ulionao kwa ajili ya makusudi yaliyofichika ya kimungu. Kwa hiyo ukitambua hivyo, utakapoamka asubuhi na kumwomba Mwenyezi Mungu dua kwamba kumekucha ninatembea, basi nakumwambia Mungu nitende kile jema ambalo umekusudia nilitende tena, ambalo ndio maana nimekuwa kiongozi, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia baraka zake. Kwa hizi ni rasilimali ambazo tunazo. Unapokuwa na rasilimali zote hizi, kuna kitu kinachoitwa uongozi. Ni jambo la pili mahali popote pale, iwe kwa taifa, kwa kijiji, kwa wilaya. Tambua rasilimali, angalia uongozi ulioko pale. Mahali penye uongozi mzuri na rasilimali ipo, ni mahali sahihi sana kuwa na nguvu za maendeleo. Uongozi unaokwepa migogoro. Mahali penye mgogoro, jambo jema, hata maua yanakauka. Tembelea nyumba zenye migogoro. Pakishakuwa na mgogoro na mume na mke na familia, maua yanakauka. Utakuta makopo na vingu viko nje. Unasema hiki ni chungu ni cha nini? Utaambiwa kilikuwa cha maua. Imekuwaje? Ah, basi tunaona yamekauka. Sio yamekauka, kuna mgogoro. Mama asipolala kwa furaha na mume wake, atamwagia maji kwenye chungu cha maua kabisa. Kuna mgogoro. Mgogoro unaleta umaskini. Migogoro inachelewesha maendeleo kabisa. Angalieni vijiji vyenye migogoro, tena vinaweza vikawa vina baraka nyingi mno, mto mzuri, maji yanapita yanabubujika vijito, lakini umaskini mkubwa mno kwa sababu kuna mgogoro. Lakini mahali kwenye utulivu, kwenye viongozi wanaokwepa migogoro. Kwa sababu gani? Naomba niwaambie, kero 100% zote tunazo, labda niweke 99% zinatoka kwenye vitongoji vyetu na mitaa yetu.